Katika huduma ya stima.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekariri masharti anayotaka yazingatiwe kabla ya kuwekwa kwa mustakabali kati yake na Rais William Ruto. Masharti yaliyoweka Raila ni pamoja na fidia kwa familia za wote walioaga dunia wakati wa maandamano. Matamshi ya Raila yanajiri siku chache baada ya Rais William Ruto kuteua baadhi ya viongozi wa chama cha ODM kujiunga na baraza la mawaziri. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa ameweka wazi masharti yake ya iwapo kutakuwa na mustakabali kati yake na Rais William Ruto. Raila aliyezungumza akiwa kaunti ya Siaya wakati wa mazishi ya wakili Evans Orwenjo amesema kuwa ipo haja ya mazungumzo na makubaliano, ila lazima mambo kadhaa yazingatiwe.
You said it so many times clearly that Kenya requires a national convention. We want to have a national convention that people of Kenya or their representatives will come together to talk constructively about problems which are facing our country today.
Baadhi ya mambo anayosisitiza sharti yazingatiwe ni pamoja na kuitaka serikali kufidia familia za wote walioaga dunia kwenye maandamano ya mwaka huu na ya mwaka uliopita, serikali kufutilia mbali gharama matibabu ya waathiriwa wa maandamano, kuchukuliwa hatua kwa maafisa wa polisi waliohusika na kuumiza waandamanaji, miongoni mwa matakwa mengine.
Number three is a release of all people who have been arrested and are in police custody. Number four is the dropping of all the pending charges which are pending in courts. Number five is the sacking and prosecution all police officers who have been involved in criminal violence against innocent Kenyans who are actually exercising their rights as enshrined in the Constitution.
Raila amesema kuwa masharti ya Gen Z si mambo mapya bali ni mambo yaliyokuwepo kuanzia zamani. Ameonya serikali dhidi ya kupuuza shinikizo zao.
The issues that have been raised by Gen Zs are not new issues. There are similar issues which we raised last time, even last year we were on the streets. We talked about unemployment in our country. We talked about high cost of living in our country. We talked about corruption, rampant corruption in the country. We talked about tribalism and ethnicity, discrimination in our country. And then we talked about management of debt in the country.
Matamshi ya Raila yanajiri siku chache tu baada ya Rais William Ruto kutaja viongozi wa chama cha ODM kama mawaziri wakisubiri kuidhinishwa na bunge. Miongoni mwa walioteuliwa kwa nyadhifa za mawaziri ni Wycliffe Oparanya na Ali Hassan Joho ambao ni manaibu wake chamani, kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi pamoja na mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi. Hata hivyo, Raila hakugusia suala la uteuzi wa viongozi wa chama chake kujiunga na baraza la mawaziri la Rais William Ruto. Clement Masombo, KTN News.
Na baadhi ya viongozi wa ukanda wa magharibi ya Kenya wamefutilia mbali mkutano ambao unapaniwa kufanyika eneo